Manusura wa ajali ya Ololunga iliyotokea Jumamosi usiku na kusababisha vifo vya watu saba wamesimulia hali ya kutisha waliopitia wakati wa ajali hiyo. Elda Nyambeki, ambaye kwa sasa anapata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Narok, alieleza tukio hilo kuwa la ghafla likimwacha na majeraha makubwa kwenye mgongo, miguu na mikono. Wilkista Ugure, mama wa watoto watatu, yuko katika hali mahututi huku binti yake mdogo akiwa katika chumba cha watu hali mahututi akiuguza majeraha mabaya ya kichwa. Manusura hao wametoa wito wa kuimarishwa kwa usalama barabarani ili kuepusha matukio kama haya yanayosababishwa na uendeshaji wa kiholela. Aidha, uchunguzi kuhusu ajali hiyo unaendelea.
Basi ilikuwa inatoka Nairobi na sisi tulikuwa tunatoka Kisii. Ilipita juu yetu, wengine walikufa hapo hapo, na sisi Mungu ametujalia tuko na uhai. Miguu, mkono na mgongo. Nilifika hapa wakanishona, wakaniwekea hii. Sasa ninangojea kwenda theater.
Huyu ambaye amelazwa hapa ni mamangu. Alipata ajali jana huku Ololunga na ameumia kwa saizi, na ameumia miguu, amevunjika mguu. Naye kwa saizi si mbaya, anaongea, kuongea anaongea. Pia tuko na dada yetu ako ICU, pia yeye hali yake si nzuri, ako tu aongei, lakini anasikia ukimwongelesha.
Tulipata jana habari mwendo wa saa 2:30 ya kwamba mama wamelazwa hapa Narok. Ilikuwa siku ya Jumanne, walienda nyumbani matanga, ndugu yake alikuwa ameaga. Wakaenda Jumanne na sistangu mdogo.